Yes, taarifa rasmi kwa Simba Sport Club leo Agasti tarehe 1 2026 mwezi wa 8 wameweza kukamilisha jambo lao ambalo mara kadhaa wamekuwa wakilitaja, huku tukikumbuka zaidi tarehe 8 mwezi wa 8 rasmi Simba wanatambulisha wachezaji wao. Sasa klabu ya Simba Sport Club imezindua rasmi jezi zake mpya leo tarehe 1 Agasti 2026 ndani ya kreti ya Ngorongoro iliyopo mkoani Arusha. Bei elekezi ya jezi ni rejareja inatarajiwa kuwa shilingi 45,000 huku bei ya pre-order kwa wafanyabiashara ikiwa ni 32,000 kwa jezi moja. Na mpaka sasa Simba Sport Club imezidi kupata maua mengi zaidi kwa watengenezaji wa jezi zao hizo, na mpaka sasa muonekano wa jezi umeonekana kuwa nakshi na kuvutia zaidi, na utakumbuka zaidi muonekano na utofauti na jezi zilizopita ni kwamba muundo maalum wa miaka 90. Jezi hizi zimebuniwa maalum kusadifu na kuidhimisha miaka 90 tangu kuanzishwa kwa klabu ya Simba Sport Club mwaka 1936 mpaka 2026. Kwa hiyo leo hii Simba wamefikisha miaka 90 toka timu hiyo ianzishwe rasmi. Mafanikio makubwa. Rangi na nakshi utakumbuka kwamba zimekuja na muonekano wa kisasa zaidi zikitengenezwa na kampuni ya kimataifa Diadora ikishirikiana na Jayrutty. Lakini vile vile jezi ya nyumbani ni nyekundu ya asili yenye ubora wa hali ya juu, ugenini ni nyeupe na jezi ya tatu ni ya blue zikiwa na nembo ya michirizi iliyoboreshwa tofauti na msimu uliopita. Na utakumbuka zaidi orodha ya wadhamini wa nafasi zilizojaa katika jezi hizo. Kwa kweli ni wengi, tumeona mara kadhaa wadhamini wakiwa wamezingira jezi hiyo, lakini katika msimu huu wa 2026 27 nembo ya Jayrutty imekaa kifuani mithili ya begani, lakini vile vile mbele kama mzalishaji na msambazaji rasmi wa vifaa na jezi za klabu Kit Supplier ikishirikiana na bega kwa bega na Diadora. Wadhamini wote wanaopatikana kwenye jezi tunamwona pale yupo Betway, yupo mdhamini mkuu wa klabu anayekaa mbele katikati, lakini yupo Jayrutty mzalishaji wa jezi mwenyewe, tunamuona Diadora mshirika wa utengenezaji wa jezi, lakini vile vile yupo Mokora chapa kutoka kwa mwekezaji Mo Dewji. Tumewaona ambao wamekaa katika jezi hiyo, lakini ambao wameblessed kwa maana ya kubariki safari hiyo ni Air Tanzania, lakini ipo Equity Bank na CRDB Bank. Je, kwa mtazamo huu mpya wa jezi za Simba Sport Club, kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kwa hili ambalo linaendelea, muonekano, namna ambavyo ameweza kuwapanga wadhamini? Mdhamini wa kwanza mkubwa Betway, tumemwona Coral pembeni, mkono wa kulia wa bega wa kifua, lakini vile vile Jayrutty this time around tumemwona amekaa begani, na msimu uliopita alikuwa amekaa kifuani. Diadora vile vile yupo kifuani mpaka sasa. Kwa kweli jezi wengi wao wamezidi kuzisifu kwamba ni nzuri na ni nakshi kweli kweli. Maoni gani ambayo ulionayo kwa hili ambalo linaendelea, uzinduzi wa Simba Sport Club kwa jezi zao mpya kuelekea msimu wa soka 2020 2026 27, huku wengi wao wakisema kuwa jezi hizo zimeweza kuvuja, lakini wengi wao na kusema kuwa jezi hazijavuja kwa sababu Jayrutty, mdhamini mkubwa wa vifaa vya michezo vya Simba Sport Club, alitoa taarifa kuwa kuanzia saa 4 jezi hizo zinaweza zikawa zimepatikana katika soko lao pale la kupata jezi hizo kwenye store zake za michezo. Yes, maoni gani ambayo ulionao katika hili ambalo linaendelea kwa Simba Sport Club kuweza kuzalisha jezi mpya ambazo zimeonekana nakshi kubwa, wengi wao wakizipokea kwa kishindo kweli kweli. Yes.